Sasa nimemaliza treatment ya addiction ama uraibu wa pombe na sigara. Ningependa kusema kidogo vile niliweza kuingia katika ulevi. Kwanza mimi nilisomea katika shule ya Kajiunduthi High School huko pande za Tharaka Nithi. Nilikuwa wa kwanza kuscore an A grade of 82 over 84 points. That was in mwaka wa 2001. Kutoka hapo niliweza kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Nikasomea shahada ya udaktari. Niliweza kumaliza mwaka wa 2008. Wakati nilimaliza masomo katika chuo kikuu cha Nairobi mwaka wa 2008, nilianza kufanya kazi katika hospitali ya Murang'a. Na hapo ndipo nilianza maisha ya ulevi wa pombe na sigara. Kuanza kwangu kwa ulevi wa pombe ulianza tu kidogo kidogo vile bila kujua nikajipata nimeshindwa kabisa kutoka kwa ulevi. Wakati najaribu kujitoa kuacha pombe napata bado najipata huko. Baadaye ndio nilikuja kugundua kwamba nilikuwa na shida zingine za depression ambazo zililetwa tu na mambo na relationships na watu wengine kazini, pia mambo ya familia, unmet expectations, mambo kama hayo. Nikajaribu vile ningeweza kupunguza ama kuacha pombe, lakini nikashindwa kabisa. Kwa kuendelea na ulevi wa pombe, nilikuwa nakosea kazini, saa zingine inakuwa relationship na wenzangu kazini na wakubwa wangu, inakuwa inaathirika. Pia saa zingine nakosa kuenda kazi, saa zingine naenda kazini nimechelewa. So from time to time nilikuwa napewa hizo barua za show cause kujieleza nilikuwa wapi ama nimechelewa ama ni kwa nini nimefanya haya makosa. Na with time nikapewa hizo zinaitwa interdiction letter. Kuna wakati nilipewa hiyo barua ya kurudi kwa medical board ambao walisema wao wenyewe ndio walinitoa kwa hiyo hospitali wakanipeleka kwa ingine, hiyo Karatina sasa from Murang'a. Na pia huko saa zingine unapata mmekosana na wenzako kwa sababu saa zingine hawataki kukuripoti wenzako, lakini hata kama unawaachia kazi yote, so mpaka hiyo relationship, uhusiano wenu unakuwa affected. Kwa hivyo kazini, nyumbani, kila kitu inakuwa ni mashida tu. Unapata tu transfer. Sasa nilipelekwa Western Kenya, nikaenda kufanya kazi huko kunaitwa hospitali ya hizi zinasimamiwa na kanisa, naitwa Lugulu, iko huko Bungoma.
Nikafanya huko, mi ndio nilikuwa mkubwa huko in charge, lakini nilikuwa seconded by government, so bado nilikuwa mwajiriwa wa serikali. That was before devolution. So nikafanya huko, lakini ulevi pia ukaendelea. And kwa kuendeleza ulevi, unajua ulevi ulikuwa unaendelea, unakuwa mbaya zaidi. Pia ikabidi tukakosana na kanisa, wasimamizi wa hiyo hospitali ama wenyeji wa wahisani wa hiyo hospitali. Ndio sasa ikakuwa recommended nirudi kule kwa serikali. Ndio nilienda Webuye district pia, na hiyo ulevi wa pombe ukaendelea na ukakuwa mbaya zaidi mpaka sasa. Hapo ndipo niliweza kupoteza kazi yangu. Nimekuwa kwa ulevi kwa zaidi karibu miaka 5 hivi, lakini kwa wakati huo nimekuwa nafanya kazi, naacha ulevi hata kama sio kabisa, sio completely, naacha, naweza kutafuta kazi, lakini hii kazi haikai zaidi ya mwaka mmoja, kwa sababu kazi inaendelea, unatulia kidogo, ninatulia kidogo, alafu baada ya wakati sio mrefu sana najipata nimerudia tena. Hiyo stigmatization, kwa sababu wengi wetu ambao tuko na hii shida ya ulevi ama shida ya uraibu, kwa sababu kulingana na masomo ya daktari, ya udaktari, haswa masomo ya afya ya akili, uraibu ama addiction ni ugonjwa. Ugonjwa hauwezi enda bila kutibiwa. Kwa hivyo hii stigmatization ama unyanyapaa, mtu ambaye ni mgonjwa akiendelea kubaguliwa na jamii, the problem inakuwa worse. Na unajua shida ya ulevi ni moja. Haswa wakati mtu ako na shida ya addiction yenyewe. Shida ya ulevi ni mmoja. Wakati niko na shida labda ya mawazo kama depression, and then I have sought refuge in addiction, in drugs. Wakati sasa nakuwa stigmatized by society, najipata that's the more najipata narudi, natafuta refuge kwa ulevi, and the situation gets worse and worse. Ule usaidizi ni nahitaji na ningeomba ni usaidizi wa kuweza kuwa part of society. Vile tu nimesema mimi ni daktari, I'm a qualified doctor, isipokuwa hii shida ya ulevi na ambao sasa mimi nilifanya huo uamuzi wa kuiweka kando kwa sababu nimeshapata matibabu na nishafanya uamuzi wangu. Ningependa kuwa mmoja wa jamii, that is a part of the society, and I play my role because naamini ya kwamba niko na a purpose to play in society. So ningependa hiyo nafasi ya kutumikia jamii kama mmoja wao. Na hiyo itanisaidia sana kupata hiyo maintained sobriety, kwa sababu hiyo ndio muhimu sana, kukaa mbali na uraibu.
Na pia na vile nimepata usaidizi, naamini kwamba I have a part to play, especially for those, not just those younger than me or my age, everyone in society. There are so many people suffering with addiction. Kuna watu wengi sana.
I attended the church service, and the bishop gave me an opportunity to address the congregant. I shared my story with the congregant, and upon leaving the church, one of the worshippers in the church later contacted me and told me, there's one of my neighbors in the village who is a medical doctor by profession, who actually stopped working several years ago, and he is currently just involved in drug and substance abuse. I asked her, now, I am touched by your plight. Are you able to cater for the rehabilitation cost? The concerned relative comfortably answered and told me, for now, all the relatives gave up on him. Nobody is actually interested in supporting him. So the card allowed 200,000 in his management. But from now henceforth, we'll also enroll him in the Life in the Youth for Behavior Change program. We'll also enroll him in the community rehabilitation program, so that he can also be part of the people who will actually be sharing their stories, inspiring others, motivating others who have suffered the similar problems in the society, with a message that it is possible. In the society, majority of the people, especially people who are well off, wealthy, educated, employed, intelligent, in certain professions, they suffer a lot of discrimination, they suffer of a lot of stigmatization. Most of the community members usually think that addiction affects the poor, the less fortunate, the orphans, street boys, the ugly people who actually got ease, school dropouts, but those are mates. Currently, if you do enough research in the rehabilitation facilities in this nation, majority of the people who are admitted in those facilities are intelligent, employed people who have great ambitions, visions, and a future. Now, it is upon the society to stop stigmatization, to stop discrimination, but the society should create awareness and sensitize the general members of the public that addiction and alcoholism is a disease.
What would be the role of a parent in supporting someone in the family who is into the vices? The role of a parent is very, very important. That is the parents and the family in general. Now, first of all, it's good to appreciate that parents and the family do not know what to do. They don't know how to support, and they do not even know how to react. And as a result, this communication to the affected comes in such a manner that they are hostile to the family, and they only see that the only friend they have are the drinking buddies. And as we are planning to support the rehabilitation of the alcoholics, it's important also to set some programs and some programs and approaches to the families and especially the parents of the affected, that is the alcoholic. Now we have people, and alcoholism touches on all levels. Doesn't matter your level of education. You'll find we have examples of doctors who get A's, they go through the system, and they are ready to be employed. As soon as they are employed, then they start drinking. As parents, initially, you don't recognize or you don't notice that it's going off hand, because they start by one bottle, two bottles, until they go all the way to a crate. So you'll find The parents need empowerment to understand and know the signs of the progression to be an alcoholic. And they also need the support to be able to even support other family members to react and respond to the alcoholic or the drug abuser. Unfortunately, these are things that are not being paid attention to. We are only focusing on the alcoholic, while actually the support system should also be strengthened such that they are also able to respond to the environment. Otherwise, most of them give excuses, the parents, the family has cast me aside. True, because all of us want somebody who is conforming. But in us expecting so much, you'll find that it also affects the alcoholic in a bad way. And